Leo nitagusia mada ya muhimu sana inayohusu ndoa. Swali kubwa ambalo tutakuwa tukijadili na kujiuliza ni kwamba je, upendo peke yake ndio hufanya ndoa idumu au kuna kitu kingine ambacho kinaweza kufanya ndoa idumu? Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba pasipo upendo ndoa imesambaratika, pasipo upendo ndoa haiwezi kudumu. Je, ni kweli? Ukweli ni kwamba ndoa inafungwa siku moja. Inafungwa aidha na kiongozi wa dini au serikalini, na kuanzia hapo wanandoa wawili, mume na mke, huishi pamoja, hupanga mambo yao, hutekeleza mipango yao na kufurahia maisha. Lakini kuna kitu cha ziada kando ya upendo ambacho hicho kitasaidia kudumisha ndoa yako na kuifanya iwe na furaha, iwe na umri, iwe na heshima. Na kitu hicho si kingine bali ni uamuzi. Miongoni mwa maamuzi nyeti unayofanya kila siku, basi jumuisha maamuzi ya kumpenda mke wako, ya kumpenda mume wako. Usisahau maamuzi ya kumchagua kudumu kuwa na yeye. Kuna wakati upendo hautatosha kudumisha ndoa yako, lakini maamuzi yatasaidia. Kumbuka, hata upendo unatanguliwa na maamuzi. Hivyo maamuzi ya kumpenda mwenzi wako wa ndoa hakikisha unayafanya kila siku. Kumbuka, ndoa inafungwa siku moja tu, lakini mwanandoa utakuwa na wajibu wa kufanya maamuzi ya kuwa na mwenzi wako siku zote za maisha yako kwa makusudi kabisa, ili kufanya ndoa yako iwe ya pekee, iwe ya heshima na ya kudumu. Zingatia kwamba kudumu au kutokudumu kwa ndoa yako kunategemea maamuzi yako ya kila siku unayofanya na mwenzi wako. Mungu akubariki.